Okay, za saizi ndugu zangu, kwa jina naitwa Simon na leo ningependa kushare na nyie juu ya kifo cha Mheshimiwa Robert Mugabe ambacho kimetokea Septemba 6 mwaka 2019, inamaanisha siku ya leo. Mheshimiwa Robert Mugabe ametutoka siku ya leo, na kabla hatujafanya chochote, ningependa kutoa pole kwa wote tulioguswa na msiba huu, ikiwemo ndugu zetu wa Zimbabwe kule pamoja na familia yake. Okay, tukiendelea, Mheshimiwa Robert Mugabe ametutoka leo Septemba 6 mwaka 2019, na pia kifo chake kimethibitishwa na mmoja wa wanafamilia aliyethibitishia BBC kuwa Robert Mugabe amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 95, na pia kwamba Robert Mugabe alikuwa nchini Singapore akipokea matibabu kwa muda mrefu na hatimaye amefariki siku ya leo, amefariki dunia siku ya leo. Na pia kifo chake kimekwenda kuthibitishwa na rais wa Zimbabwe wa sasa, Mheshimiwa Emmerson Mnangagwa ambaye ndiye rais alimpokea Mheshimiwa Mugabe mwaka 2017. Mheshimiwa Emmerson Mnangagwa alitoa ujumbe huo kwa kutumia mtandao wa Twitter kwa kusema ya kwamba Kamaradi Mugabe alikuwa ni mwanga wa mapinduzi, mwanga wa Afrika ambaye alitoa maisha yake katika ukombozi na kuwezesha watu wake. Mchango wake katika taifa letu na bara la Afrika kiujumla hautasahaulika. Hayo ndio alikuwa maneno ya Mheshimiwa Mnangagwa katika ujumbe wake wa Twitter. Na pia kumekuwa na salamu mbalimbali za rambirambi kutoka kwa marais mbalimbali ikiwemo rais wa Tanzania John Pombe Magufuli. Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania, alituma salamu zake za rambirambi kwa kutumia ujumbe wa Twitter kwa kusema ya kwamba nimepokea masikitiko makubwa juu ya taarifa za kifo cha rais mstaafu baba wa taifa la Zimbabwe Mzee Robert Mugabe. Afrika imepoteza mmoja wa viongozi jasiri, shupavu, mwanajumuiya wa Afrika na aliyekataa ukoloni kwa vitendo. Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Amina. Hiyo ndiyo ilikuwa na salamu ya rambirambi ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania. Na pia kumekuwa na salamu za rambirambi nyingi nyingi ikiwemo kutoka kwa rais wa Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye ametuma salamu ya rambirambi akisema ana maneno mengi, ana maneno ya kutosha kuelezea uzito wa kuachwa na kiongozi shujaa, shupavu na mzalendo wa Afrika ambaye alitekeleza majukumu yake muhimu katika kutetea maslahi ya bara la Afrika. Hayo ndio yalikuwa maneno ya rais wa Kenya. Na pia kuna salamu za rambirambi mbalimbali, ila kwa sasa tunaenda kuangalia historia fupi ya Mheshimiwa Robert Mugabe. Mheshimiwa Robert Mugabe alizaliwa tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 1924 katika koloni la Rhodesia ambayo kwa sasa ndiyo inajulikana kama nchi ya Zimbabwe. Mheshimiwa Robert Mugabe alitupwa jela kwa miaka 10 bila kufunguliwa mashtaka yoyote kwa kuikosoa uongozi wa Rhodesia mwaka 1964. Mwaka 1973 akiwa gerezani alichaguliwa kuwa rais wa chama cha Zimbabwe kijulikanacho kama Zimbabwe African Union au kifupi kinajulikana kama ZANU, ambacho alikuwa ni mwanachama mwanzilishi. Na pia baada ya kuachiwa kutoka gerezani alikimbilia nchini Msumbiji na kuongoza mapambano ya kijeshi ya kudai uhuru. Licha ya kuwa mpambanaji wa taifa lake, kuwa mpambanaji wa vita vya kushtukiza, alisifika kuwa mzuri kwenye majadiliano. Na ilipofika mwaka 1980 Mheshimiwa Robert Mugabe alifanikiwa kuingia serikalini kama waziri mkuu wa taifa hilo la Zimbabwe. Na hapo mwaka 1987 alifanikiwa kuwa rais wa taifa hilo mpaka pale ilipofika mwaka 2017 ambapo alipokelewa na kiongozi Mheshimiwa Emmerson Mnangagwa. Okay, na kwa bahati mbaya Mheshimiwa Robert Mugabe amefariki siku ya leo tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2019. Na kama tulivyoona, na pia Mheshimiwa Robert Mugabe alikuwa akijulikana kwa Mambo mbalimbali ikiwemo kwa quotes zake ambazo alikuwa akizitoa. Umeona, yani kwa matamshi yake mbalimbali alikuwa yakinukuliwa, ambayo yalikuwa ni matamko ya kijasiri ambayo yakilaani watu wote ambao wanajaribu akilaani watu wote na vitendo vyote vinavyoikandamiza Afrika. Na tunaweza tukaona baadhi ya matamshi ambayo Robert Mugabe alikuwa akiyatumia ambayo aliyasema. Mheshimiwa Robert Mugabe aliwahi sema kwamba the only white man you can trust is a dead man, kwamba is a dead white man. Kwa maana hiyo kwamba alikuwa na maana kwamba mtu mzungu yoyote ambaye huwezi ukamwamini mzungu yoyote, labda hawe mzungu yule aliyekufa. Umeona kwamba wazungu hawaaminiki na mzungu anaweza kuaminika ni yule ambaye tayari ameshakufa. Na ndio alikuwa maneno ya Mheshimiwa Robert Mugabe. Na pia Mheshimiwa Mugabe alijulikana kwa misemo mingine kama huu ambaye alikwenda kusema even Satan was not gay, he approached naked Eve instead of naked Adam. Hii msemo Mheshimiwa Mugabe aliutoa pale baada ya mataifa ya Afrika yalipotakwa na mataifa mengine kujiunga kukubali kuruhusu ushoga katika mataifa yetu ya Afrika. Na Mheshimiwa Robert Mugabe alikwenda kusema kwamba hata shetani pia hakuwa shoga, kwa maana alienda alimsogelea, alimshawishi, si ndio, Eva badala ya kumshawishi Adam. Umeona kwamba hata shetani pia hakuwa shoga, kwa maana alimuapproach naked Eve, yani Eva ambaye alikuwa uchi kwa kipindi kile, badala ya kumapproach Adam ambaye alikuwa uchi pia. Umeona? Kwa hiyo shetani hakuwa shoga kwa sababu hakumapproach Eve, bali alienda kwenda kumapproach Adam. Na hiyo ndio moja kati ya msemo ambao Robert Mugabe alikuwa akijulikana sana kwa kutumia huo msemo. Na pia msemo mwingine ambao Robert Mugabe alijulikana sana kwa kupitia ilikuwa in Africa the only woman, the warning, sorry, in Africa the only warning that is taken seriously is the battery law, kwamba hapa kwamba Afrika warning, umeona, warning ambayo watu ichukulia serious ni ile warning ya kwenye simu ambayo inasema battery low, ila ukiachana na hapo hamna warning yoyote, tahadhari yoyote ambayo Mwafrika ataichukulia kama ni serious. Na hiyo ndio moja kati ya msemo mwingine ambao Mheshimiwa Robert Mugabe alikuwa akiitumia. Na ningependa kuhitimisha video hii, taarifa hii juu ya msiba huu, na narudia tena kwa kusema jamani, poleni sana ndugu wote tulioguswa na msiba huu wa Mheshimiwa Robert Mugabe. Mimi binafsi nimeguswa sana kwa maana Robert Mugabe alikuwa ni role model wangu na nimeguswa sana na msiba wake. Okay, asanteni sana jamani, na Mungu ailaze roho ya Mheshimiwa Robert Mugabe mahali pema peponi. Asante.